Wakulu! Wakulu! Wakulu!
Asante sana kwa kuitikia wito huu.
Ndio.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu.
Ndio mkuu.
Naona sasa muda wangu wa kukaa na hiki kinu umekwisha.
Ndio mkuu.
Sasa basi, nilikuwa naomba nimrithishe mwanangu Mwendesha kinu hiki.
Ndio
Ndiyo mkuu.
Mnasemaje wanachama wenzangu?
Ndio mkuu. Safi sana.
Safi. Kinu changu.
Umekucha.
Nataka nikusaidie na mimi leo kusuka.
Ushaanza hivyo.
Nataka nijifunze.
Hii kazi ya wakina mama. Nyinyi wanaume kazi zenu mabondeni huko, mwende mkalime, mpande mboga mboga. Kipindi cha kiangazi sasa hivi mboga mnapanda, mnamwagilia. Hizi kazi za sisi wa mama.
Ni kweli. Ila natamani kujua ili niwe nakusaidia kidogo kidogo kama ukiwa umechoka. Si unajua mamangu nakuwa sasa hivi.
Hapana mwanangu, huwezi hapa. Hata nikuelekeza ukili unashikwaje, huwezi hata kushika, huwezi kabisa, wala hata usijidanganye nitaweza.
Sawa.
Haya.
Ni mkubwa. Kuna kitu nataka nikuulize. Samahani lakini
Sasa mwanangu,
leo nataka nijue kuhusu hiki chumba kwa maana siku zote huwa hakifunguliwi.
yaani ndio umelala usiku kucha ukawaza kwamba asubuhi nikiamka tu swali langu la kwanza kumuuliza mama
Lakini mama kuuliza sikuuliza jamani.
Mwendesha, kwani una haraka gani? Wewe upo hapa, mimi nipo hapa, wewe upo.
Unataka kwenda wapi? Si upo? Muda wako ukifika mwanangu, utakuja ufungue tu mlango.
Mimi hujanielewa, sio kwamba na haraka na kwenda. Lakini bi mkubwa, mimi nitaka tu kujua kwa sababu tumekaa hapa mimi na wewe muda wote. Mimi kila kunapokucha naona kufuli limefungwa, kufuli limefungwa. Sijawahi kuona mlango umefunguliwa.
Wewe mbona king'ang'anizi kiasi hicho kwa nini? Eh? Nakwambia muda wako ukifika utafungua huo mlango. Umenielewa?
Lakini mama, mimi lazima nijue kwa sababu mimi ni kijana wako na mimi naishi hapa. Sasa kwa nini nisijue? Kwa nini nisiingie humu ndani? Mbona mnaingia?
Mbona unakuwa king'ang'anizi kiasi hicho wewe? Usinitibulie siku nakwambia mwendesha. Nimeamka vizuri mwenyewe, nimetoa mkeka wangu hapa na suka ukili wangu. Unakuja kunitibua akili yangu saizi asubuhi yote. Shauri yako.
Mama, mimi nafungua mlango.
Mwendesha hajijua mwenyewe.
Wakulu! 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 Nimewaita hapa.
Ndio mkuu.
Mmekuja muda mwafaka sasa.
Ndio mkuu.
Nimewaita hapa kuwashukuru, hasa kumshukuru Mabele.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Ametuletea damu,
Ndio mkuu.
Lakini damu hii haitutoshelezi.
Ndio mkuu.
Inabidi tuongeze nyingine.
Ndio mkuu.
La sivyo wote tunakufa hapa.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Mko tayari?
Ndio mkuu. Tayari.
Sawa?
Sawa sawa mkuu.
Mama! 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 Mama!
Vijana, nadhani mnatambua kuwa mkuu ameshakufa. Sasa basi, nimewaita hapa ili tujadiliane. Sawa?
Ndio mkuu.
Sasa tunapaswa tujadiliane kuhusu mrithi wa kile kinu. Sawa?
Mkuu alishasema kwamba kinu kile kitaendeshwa na mwendesha.
Ndio mwendesha. Basi kama ni hivyo, basi sawa.
Sawa sawa mkuu.
Sasa
Mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Ulikuwa wapi toka asubuhi mwanangu?
Nilienda kuonana na mchumba wangu Mwendesha.
Mwendesha? Mwanangu, nataka kubadilisha maisha sasa. Nataka nikaone madaraja yanapita juu huko mjini mwanangu. Mwendesha atakusaidia nini mwanangu? Eh? Tunaye hapa Kapuku hana kitu. Mwanangu, wapo unapotea? Mwanangu, usilolijua ni usiku wa giza. Mimi baba yako naijua stori ya Mwendesha. Iko siku kuna sehemu na wahi. Uwe na Asumani.
Baba.
Uwe na Asumani.
Mwendesha na nini?
Kukupa pole kwa kufiwa. Kila binadamu ni kawaida kufiwa.
Nashukuru sana jamani kwa kuja kunipa pole.
Sawa kakangu, sio ni mtu wa mawazo kijijini. Sisi hapa wenyewe toka tu kufiwa na dada yetu juzi tu hapa. Kwa hiyo ndo kama hivyo, sio ni mtu wa mawazo sana.
Usiwe ni mtu wa mawazo sana, utakuwa ugali ule, usiwaze sana.
Sawa. Nashukuru sana kwa kuja kunipa pole. Japo naumia nikimkumbuka mamangu. Japo mamangu mimi nilimzoea sana. Nimeelewa. Mungu awabariki sana kwa kuja kunitembelea.
Kawaida tu. Ila Mungu katupanga kufa. Na sisi tupo njiani.
Sawa, nashukuru sana kwa hilo.
Nisa, kwanza nashukuru kwa kutii wito wangu. Na nimekuita hapa ili nikuelezee jinsi gani moyo wangu unavyokupenda wewe. Na nimetoka mjini, nimekuja hapa kwa ajili yako.
We, tena ishia hapo hapo. Kwanza nishakueleza kwamba tayari nina mtu wangu hapa kijijini. Alafu hata hivyo nisingekuwa na mtu. Wewe unaona una hadhi kuwa na mimi.
Naomba unielewe. Mwanzo nakupenda.
Kwa hiyo
Nadhani hata babako anaitambua ile kwa mimi nakupenda Nisa.
kuona nipenda mimi kwa ajili ya babangu au kitu gani?
Hapana Nisa, usinifanyie hivyo. Please. Nipo chini ya miguu yako.
Wewe sikia nikwambie. Kwanza nishakwambia mimi nina mtu wangu hapa kijijini. Alafu pili, hata kama nisingekuwa na mtu, unaona una hadhi ya kuwa na mimi wewe? Mambo ya kunifuatafuata kama mambo sitaki. Naomba uishie hapo hapo.
Nisa. Nisa.
We, tena ishie hapo hapo. Usinifuatafuate nakwambia.
Nisa.
Sitaki mazoea na wewe.
Mwanzo nakupenda Nisa. Nisa please, naomba unielewe Nisa.
Vipi kijana?
Baba shikamoo.
Hapa.
Sasa hizi.
Salama salama. Kuna nini?
Maana baba, labda nikwambie tu ukweli.
Ndio.
Nimekutana na Nisa pale, nimejaribu kumshawishi juu ya upendo wangu kwake, lakini chambulia, lakini kamtemea mate.
Kakutemea mate?
Ndio baba.
Eh? Amekutemea mate? Amefanya vibaya sana. Hawa vijana wetu hawa ni shida. Lakini niachie mwanangu hiyo, tazungumza naye, yule ni mwanangu.
Kweli baba, jitahidi basi, si unajua mimi jinsi ninavyompenda. Basi baba, wami ni wai.
Sawa.
Niwahi.
Lakini mwanangu ndio natoka shamba sasa hivi. Ndio kipindi hiki ni kipindi cha mavuno kidogo.
Sasa haina shida baba, nimekuelewa.
Eh? Shida kidogo.
Basi shika hii hapa itakusaidia.
Okay. Asante sana kijana.
Basi sawa.
Asante. Safari njema.
Haya.
Hao ndio vijana tunawataka. Nakuja kia kidogo na sio nakuja tu na maneno. Okay. Anita.
Pole sana mpenzi kwa kifo cha mama. Ila unatakiwa utambue sisi binadamu njia yetu ni moja tu. Yeye ametangulia na sisi tunafuata. Isipokuwa tu wengine wanatangulia.
Asante Nisa.
Kwa hiyo unaendeleaje sasa hivi?
Namshukuru Mungu niko salama kiafya. Ila bado tuna maumivu sana ndani ya nafsi yangu. Najifikiria ni kitu gani ambacho kilichomuua mama. Maana ilikuwa ni ghafla sana. Kwa nikifikiria hivyo, yani nafsi yangu inaumia.
Sikia nikwambie mpenzi. Mimi nakupenda wewe tu. Na ndio maana nimekuja kukwambia hili jambo. Na tayari baba nishamuelezea kila kitu. Sihitaji kuwa na mahusiano naye yule kaka. Lakini tambua kitu kimoja. Mimi niko na wewe muda wowote utakapohitaji, labda nikuliwaze, niwe na wewe kwa chochote kile. Niambie tu.
Unielewe.
Hebu tulia kwanza. Hebu naomba tu niambie ukweli. Nini kinaendelea? Naomba tu niambie, usinifiche kitu chochote. Niambie ukweli, ni nini kinaendelea baina ya wewe na yule kijana?
Mwendesha, hamna kitu ambacho kinaweza kuendelea kati yangu na yule. Wala simpendi hata kidogo yule kaka. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna kijana amekuja hivi karibuni, sharobaro hivi, ametoka mjini. Sijui umeshamuona, anaitwa Asumani.
Yeah.
Yaani yule kijana babangu ananilazimisha sana mimi kuwa naye. Lakini nishamwambia baba yule kijana mimi simtaki. Na yule kijana nimeongea naye nimemwambia simtaki, mimi na mtu wangu tayari ambaye ni wewe.
Nisa, unajua mimi kuwa na maumivu kiasi gani? Juzi tu nimetoka kupata tatizo. Leo hii tena unataka kunipa kidonda kingine.
Hapana, na ndio maana nikakwambia mimi huyo kijana sipo naye, sihitaji mahusiano naye aina yoyote ile. Tafadhali naomba nielewe.
Hebu sikia. Hebu naomba uniambie ukweli. Naomba uniweke wazi. Ni nini kinaendelea kati ya wewe na yule kijana? Naomba tu niambie ukweli. Kuwa mwazi tu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe na yule kijana.
Hakuna kinachoendelea, na ndio maana nikaja kukwambia kila kitu. La sivyo nisingekwambia chochote.
Sawa. Nimekuelewa. Hilo nitalifanyia kazi.
Kweli. Asante. Sasa vipi, uko juu kidogo, uchachushe mdomo wako?
Sijisikii kula chochote sasa hivi.
Kwa nini mpenzi? Mbona hivyo?
Ni kawaida.
Sawa. Basi mimi naondoka.
Bila shaka wewe ndio Asumani.
Ya, ni mimi. Kuna tatizo?
Sikia nikwambie brother. Kwenye hiki kijiji wewe ni mgeni.
Sisi ni wenyeji. Hebu nakuomba uachane na Nisa.
Nisa, wewe kama nani wewe unavyoniambia mimi niachane na Nisa? Unataka kuniambia mimi niachane na Nisa?
Unataka kujua mimi nani yake?
Ya, nahitaji kujua.
Mimi ni mpenzi wake Nisa. Alafu unielewa? Na nina taarifa zako nyingi sana kuhusu Nisa. Ninakuomba tafadhali achana na Nisa.
Wewe hivi ulivyo hivi. Bro, sikia nikwambie. Nisa ni mpenzi wangu mimi tangu muda mrefu sana na mpaka kwa wananifahamu. Asa leo niambie Nisa mpenzi wako. Wewe unaweza kuwa na Nisa wewe jinsi ulivyopauka pauka hivi? Wewe kazi yako ni kuchunga ng'ombe baba.
Blaza, mimi nafikiri wewe unataka kuleta dharau sasa. Ila ninachokuambia ni kitu kimoja. Usije ukajiona jinsi ulivyo hivyo ndio umemaliza. Hii dunia haina usafi wala uchafu. Sasa ninachokuambia, kumbuka wewe ni mgeni hapa kijijini. Sisi tutakuonyesha. Ila ninachotaka uachane na Nisa. Wewe endelea kumfuatilia Nisa. Afu tutakuonyesha kuwa sisi ni wakina nani.
Utanionyesha kipi wewe? Kwa kipi ulichonacho cha kunionyesha mimi? Wewe una pesa wewe? Ikitokea tatizo kwa kina Nisa unaweza ukasaidia wewe? Utawasaidia kwa kipi? Eh? Mimi na pesa mzee. Usiniangalie wasiwasi. Mtu mwenyewe kwanza unanuka majasho.
Wewe una pesa?
Yeah.
Sawa.
Sikiza nikwambie bro. Kuanzia hivi leo kaa mbali na Nisa, sawa? Utakuja kufanya kitu kibaya. Mtu mwenyewe unanuka majasho. Kwenda zako wewe.
Ah. Aha.
Ewe.
Mara sana.
Mara sana lesiza.
Kiza kino.
Mara habari ja kaya kina.
Ah, mara sana kwa hiyo.
Eh. Kwana hiko mayo kazumalika ngosha.
Yaani kwa kweli iti ya kulombea sana kiama ile kutokea.
Nangu. Kweli pole sana ngosha.
Warola hiruri ha.
Ehaona itemka uno kumatongo.
Ah, waje kumatongo kwanza.
Naje kumatongo ngosha.
Alile miango kwa ile letu ya.
Ile mingosha ile seba hane tanakasole koi dango ide baba temi.
Ah.
Nakalole koi. Ngosha wewe wingira heo chekaya.
Kwa hiyo inaje kaya kwanza mara moja kuonuki kulia.
Ah. Ndio shida tukibona.
Haya ndio shida.
Mwanangu Mwendesha,
Mama yako, inua mikono yako juu, usiogope, usiogope mwanangu.
Mkuu, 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 mkuu.
Mwanangu, leo nimekuita, kuna maneno nataka nikwambie. Kuanzia leo uishi na Athumani. Sitaki tena kusikia habari za Mwendesha, kwa sababu wewe ni mwanangu wa pekee wa damu, kwa sababu Mwendesha hakusaidii chochote mwanangu. Nimekuwa nikisema mara nyingi hunisikii, lakini leo ninakupa usia. Ninataka uishi na Athumani kuanzia sasa. Athumani amekuja kwa heshima zote katika familia hii, na kama utaishi tena na Mwendesha, mwanangu, mimi sio baba yako tena.
Chale chale, umeleta damu haiko sawa kabisa.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kuna damu uliyoleta, damu chafu imekataliwa.
Ndio mkuu.
Imekataliwa,
Ndio mkuu.
haina hatia.
Ndio mkuu.
Ni kosa kubwa sana kwa maagizo yetu kuleta damu ambayo haina hatia.
Ndio mkuu.
Umenielewa?
Ndio mkuu.
Kinu kinasema damu sio yenyewe.
Ndio mkuu.
Kinu kinasema damu sio yenyewe.
Ndio mkuu.
Fuateni maagizo ninayoagiza.
Ndio mkuu.
Sawa sawa.
Ndio mkuu.
Chale Chale ameshindwa kuleta damu. Sasa basi, tuma mwingine.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Damu inayohitajika hapa ni Asumani.
Ndio mkuu.
Kuna kijana yuko hapa kijijini anaitwa Asumani,
Ndio mkuu.
ndio inahitajika damu yake hapa.
Ndio mkuu.
Watende.
Ndio mkuu.
Nitakutuma kwenda kwa Asumani.
Ndio mkuu.
Utamleta Asumani hapa.
Ndio mkuu.
Utakwenda kwa Asumani.
Ndio mkuu.
Nenda watende. Mimi ndio mwendesha. Nitawaendesha vijana vizuri. Nitawaendesha.
Ndio mkuu.
Utawala wetu utazidi kutamba.
Ndio mkuu.
Kuna mwingine zaidi yetu.
Ndio mkuu.
Mataifa yote wanajua.
Ndio mkuu.
Safi sana vijana wangu.
Ndio mkuu.
Nipe jibu.
Nimemshindwa Asumani mkuu. Nimemshindwa kijana yule.
Kwa nini?
Kijana yule mgumu sana mkuu, nimemshindwa.
Unasemaje Watende?
Nimemshindwa Asumani. Ana dawa kavaa. Nimemshindwa mkuu. Mgumu sana Asumani. Ndio mkuu.
Sawa sawa. Watende umeshindwa kazi. Hamfuati maelekezo ifuatavyo.
Hapana mkuu.
Sasa basi.
Ndio mkuu.
Ninakwenda mimi mwenyewe.
Ndio mkuu.
Ninamfuata Asumani mimi mwenyewe.
Ndio mkuu.
Ni kijana mdogo sana. Ninakwenda kwa Asumani.
Ndio mkuu.
Asumani atakuja hapa.
Ndio mkuu.
Na tutamweka kwenye kinu chetu.
Ndio mkuu.
Kinu kinapata damu.
Ndio mkuu.
Ninakwenda.
Ndio mkuu.
Kwenda kwa Subaru.
Mwendesha!
Kijana, umekwisha. Nilikwambia huwezi kunikimbia, ndio mwisho wako. Mimi ni mwendesha. Umekwisha, umekwisha kijana. Lazima ufe, lazima ufe. Kijana, umekwisha. Nilikwambia huwezi kunikimbia, ndio mwisho wako. Mimi ni mwendesha. Umekwisha, umekwisha kijana. Lazima ufe, lazima ufe.
Nisaidieni jamani! Baba, baba, baba yuko.
Ni kuna nini? Eh? Kuna nini? Mtoto anakuja kuniua na pressure. Kuna nini mwanangu? Nisa. Niambie mwanangu, kuna nini? Kuna nini? Sema. Utaniua kwa pressure. Kuna nini?
Baba,
Na, sema mwanangu.
nilivyokuwa nakuja nilikuwa na Asmani. Kule njiani tumekutana na Mwendesha. Baba, Mwendesha ni mchawi, Mwendesha ni mchawi baba.
Aha.
Mwendesha ni mchawi.
Aha. Nitakusaidia mwanangu. Nitakusaidia.
Njoo mwanangu. Njoo mwanangu, nikusaidie. Njoo mwanangu. Sikia. Chukua hii dawa mwanangu. Chukua dawa mwanangu. Chukua dawa hii. Nenda kule kwa kina Mwendesha. Kwenye mlango wa kushoto. Nenda kamwage hii dawa. Nenda kwa kina Mwendesha kamwage hii dawa. Mambo yote yatakwisha mwanangu. Fanya haraka. Fanya haraka mwanangu. Fanya haraka. Nenda wahi, fanya haraka. Haya mambo shida sana. Lakini yatakwisha. Mwanangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mwanangu, siku nyingi nimekuwa nikikuficha kuhusu Mwendesha. Mwendesha ni mchawi, lakini nilikuwa nakuficha. Siku moja tumekwenda na mkwe wangu Athumani kwa mganga.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana mzee wangu.
Asante, asante.
Karibu kwa mganga Ngadu.
Asante.
Karibu kijana. Karibu. Karibu.
Asante.
Eleza shida yako mzee.
Nimemleta kijana wangu huyu. Ana matatizo mengi sana.
Ndio.
Kwa sababu najua wewe ni mganga maarufu. Ana shida nyingi, umsaidie.
Sema nimekwisha. Sema nimekwisha.
Nimekwisha.
Sema nimekwisha.
Nimekwisha.
Sawa sawa. Kijana karibu. Umefika kwa mganga Ngadu. Shida yako imekwisha. Eleza shida yako hapo juu. Mzee unaona?
Naona.
Mzee unaona?
Naona.
Katika familia yako kuna damu ya mtu inamwagika. Kuna mtu damu itamwagika. Kijana unaona? Unaona?
Naona.
Hivyo basi mnahitaji kinga. Shida yako nishaijua. Shida yako nishaijua mzee wangu.
Mzee, nitakupatia dawa. Hiyo dawa unatakiwa kamwage kwenye chumba cha kushoto cha Mwendesha. Na wewe kijana, nitakupatia kinga uivae katika shingo yako. Wakulu, mienu mgosi. Kijana, nyosha mikono yako miwili juu. Usiogope, usiogope, mizimu imekupatia hiyo dawa, unatakiwa uvae shingoni mwako. Mzee, nitakupatia dawa, nitakupatia dawa. Shika dawa mzee, shika dawa, shika mkono wa kushoto, shika, usiogope. Shida yako imekwisha kijana, shida yenu imekwisha. Shida Mwendesha umekwisha, Mwendesha umekwisha, umekwisha na wanachama wako wote. Mwendesha, Mwendesha umekwisha. Mzee, shida yako imeisha. Kijana, shida yako imeisha, shida yenu imeisha. Sasa mizimu inahitaji sadaka, inahitaji sadaka. Toa hicho nacho, weka hapo.
Toa kijana.
Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda, lakini mkiondoka msigeuke nyuma, msigeuke nyuma.
Sawa. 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 Ndivyo ilivyokuwa. Hata zile dawa nilizokuwa nakupa tulizipata kwa mganga tukiwa na mkwe wangu Athumani. Hata ile cheni anaovaa Athumani ndio ilikuwa kinga kuu ya kumsaidia katika mambo yote mkwe wangu Athumani. Kwa hiyo kuanzia leo mwanangu, ninakusihi muishi kwa amani, muishi kwa upendo. Sawa mwanangu?
Ndio baba. Asante sana babangu kwa kunivumilia kwa kila jambo. Asante baba. Asumani mpenzi wangu, najua nimekusumbua mno. Naomba unisamehe. Sikujua chochote kuhusiana na Mwendesha. Hakika haikuwa ni fair hata kidogo.
Usijali, nikusamehe. Hayo yameisha. Baba, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako kwetu. Hatuna cha kukulipa baba, ila Mungu atakulipa. Tunashukuru sana.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amina.
Muishi kwa amani.